Yes, fadhila tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John Grita Cisco, wala hujakosea. Karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi. Tuko na Lugano, ni mwamba kwelikweli kwenye football ya nchi hii. Ni miongoni mwa watu ambao wanaitendea haki football ya sasa. Brother, uko vizuri?
Bwana, niko poa, niko poa kabisa.
Ndio, mambo yanasonga vizuri kwelikweli.
Uzima upo wa uhakika kabisa.
Ndio. Kwanza nikukaribishe kwenye Dakota za Data Sports. Karibu sana mzee wangu.
Bwana, asante sana, hongereni sana, uwekezaji mzuri.
Ndio.
Inawezekana watu hawajajua, lakini mimi binafsi nimejionea, na hongereni sana na kazi nzuri inafanyika, hongereni.
Ndio. Ndio. Hongera pia na wewe kwa jinsi ambavyo unaliendeleza gurudumu hili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hata kwenye kituo ambacho upo sasa hivi. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Lugano ni miongoni mwa watu ambao nawafuatilia, naona bwana mnatuhamasisha na sisi tunaokuja tufanye kama nyinyi ambavyo mnafanya mzee.
Sawa bwana, Mungu ni mwema.
Ndio. Bana, stori ziko nyingi sana.
Ndio.
Dar es Salaam Tanzania kwa ujumla imechafuka kweli kweli. Kipindi cha tetesi hiki. Nani anakwenda wapi, huku anamtaka huyu, shughuli imekuwa nzito. Huyu bwana hatakiwi na timu yake. Yako mengi ya namna hiyo yanazungumzwa, lakini kwenye nyakati hizi nataka tubishe hodi kidogo kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa bwana za wachezaji kadhaa wa klabu hiyo kutemwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kikachero, watoto wa mjini wanasema hivyo. Kuna wachezaji kama watano hivi bwana, kocha Benchikha kama anaona hawa mimi hawawezi kunifaa na hawa bwana tuachane nao ili tutafute wachezaji wengine, mambo yawe vizuri. Miongoni mwao ni Shabani Idi Chilunda, lakini pia yupo Jimson Mwanuke, bila kusahau bwana kuna Nasoro Kapama, Muhammad Musa pamoja na Feruz.
Mwanuke
Au yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati wowote ule tukasikia wakapewa ile thank you.
Feru.
Tumezoea sana kuona yale maandishi yale ya thank you.
Kwa heri, tunakutakia kila la heri huko endako.
Ndio, ndio.
Kiukweli hizo ni tetesi ambazo zinatoka ndani ya Simba, lakini ukiwaangalia wachezaji wenyewe unaona kabisa wana haki ya kuondoka Simba.
Okay.
Wengi wao ni wafanyakazi hewa, unaweza ukasema, lakini kuna wengine ambao unaweza ukasema hawakupewa nafasi, nafasi ambayo kiuhalisia kabisa unaona kabisa huwa angepewa nafasi pengine angeclick.
Ndio. Ndio.
Nikupe mfano mzuri, ukimwangalia kama Mohamed Musa ni kijana ambaye alisha kucheza Mbeya City, akaenda kucheza Mlandege na baadaye Simba wakamhitaji atumike mpaka Simba, lakini alisha kucheza Mbeya City yeah, na alikuwa na mwendelezo mzuri sana, lakini akaenda kutafuta malisho mengine Zanzibar, mwisho wa siku akarudi Simba, akajiunga na Simba.
Ndio. Ndio. Akatokea Mlandege mpaka Simba pale. Sodakta. Ndio. Ndio.
Yule ni kijana miongoni mwa vijana ambao Simba hawajatendea haki.
Okay.
Mchezo wa kwanza ambao alicheza unamuona anacheza Simba alikuwa dhidi ya KMC, nakumbuka dimba la Uhuru.
Ndio.
Alitupia goli, alitoka benchi na akafunga. Ndio mchezo wa kwanza akaonekana.
Ndio.
Ukiachana na Mapinduzi ambao kacheza juzi.
Sodakta. Ndio.
Huyu tunaanza kumzungumzia kama angepata nafasi, inawezekana angefanya vizuri. Shida kubwa ni kwamba vijana wengi hawapewi muda wa kuonyesha.
Wa kuonyesha kile ambacho wako nacho. Huenda labda kulingana na pressure za hizi timu, labda na aina pia wachezaji ambao wanasajiliwa.
Of course ni result oriented. Unapozungumzia Simba ni result oriented. Hakuna mwalimu ambaye anakuja kumjaribisha mtu.
Ndio.
Lakini pia hizi timu kuna kitu kimoja Cisco, hazina mikakati hata ya kuuza wachezaji.
Ndio.
Wana mikakati ya kushinda tu, tumshinde mpinzani, tufunge, tuchukue ligi basi.
Ndio.
Lakini kwamba tuna mpango wa kumuuza mchezaji aende nje ndio shida ambayo ilipo.
Okay.
Mfano ukimchukulia Mohamed Musa ambaye nimeweza kumzungumzia, kabla sijamzungumzia Mwanuke, Jimson, lakini tuanze kwanza kwa Mohamed Musa, umri wake alikuwa na uwezekano kabisa Simba angempa nafasi, wangemtafutia mazingira mengine hata ya kwenda kucheza, angefanya vizuri.
Jimson Mwanuke, yes. Ndio. Sodakta. Okay.
Umri wake sasa na miaka kama 24 atakuwa anaelekea huko.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Jinsi anavyocheza ukiangalia Mlandege ni mchezaji ambaye mpira una mahusiano na mguu wake, lakini alikosa nafasi Simba.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasema kuna namna ama nyingine hizi timu kubwa zinataka msajili mchezaji kwenda kumuua. Ukija kwa Jimson Mwanuke, sawa, ambao utakuwa unakumbuka ametoka Gwambina, anajiunga na Simba.
Yeah.
Gwambina alikuwa wa moto, kamwili kadogo lakini mwili ni nyumba.
Jimmy wa moto kweli kweli, mtoto mdogo mambo mengi. Yes.
Unaweza ukaona ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa naona mambo makubwa sana ambayo anaenda kuyafanya Simba.
Yeah.
Lakini ukiangalia michezo ambayo kapewa nafasi ya kucheza, alikuwa apewi nafasi. Ukiangalia ukiachana na mtu kama Kapama, ukiachana na mtu kama Shabani Idi Chilunda, Au watu wengine wanaweza kusema kwa sasa hivi unaweza kusema kama ni wafanyakazi hewa ndani ya Simba.
Yeah. Shabani Idi Chilunda.
Hata wenyewe wanajiona kabisa ni wafanyakazi hewa ndani ya Simba. Unajua sisi unapokuwa kwenye kampuni au taasisi au sehemu yoyote ile, kama unafanya kazi mwenyewe unaenjoy kama anafanya kazi, mwenyewe unajisikia hata kwenda kumwambia boss, naomba niongezee mshahara.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Lakini mwenyewe unajiona kabisa kazi sifanyi. Lazima tuona sasa hii hata wenyewe hawako na amani anapokuwepo Simba.
Yeah.
Kwa sababu wamekuwa wafanyakazi hewa. Hawapewi nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho.
Wanacho, okay.
Kitu ambacho mimi naumia sana ni kwa vijana wadogo. Hasa ukimwangalia ameingia ndio.
Lakini nikukatisha hapo, ukitazama Bwana Israel, wachezaji hawa wote ambao tumewazungumza hapa watano, wako wengi sana. Lakini hapa tumewaweka watano, wako pia akina John Raphael Bocco inazungumzwa pia, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye mazungumzo.
Umri lazima
Lakini hawa watano ambao nimewataja hapa, kwa faida pia kwako mtazamaji, wote hawa ni vijana wadogo kweli kweli, ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wao hakuna aliyetimiza hata miaka 30 hapa, 25 kushuka chini namaanisha, tukijaribu kuwatazama wote.
Labda kwa nani mchezaji kutoka Kagera unataka kumzungumzia hapa.
Nani Feruzi au nani ambaye unamzungumzia?
No, Kapama.
Kapama.
Kapama inawezekana kafika miaka 30, inaweza kafika, lakini wengine watakuwa wako chini.
Yes. Ya, ukimuondoa Kapama lakini waliobakia wote ni damu changa.
Yeah.
Sasa ndo tunajiuliza kwa nini wachezaji wenye umri mdogo ndio wanahusishwa kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo pale wachezaji wengine wakubwa.
Ntibazonkiza pia anahusika kuachana nao, lakini wanahitaji kuongezea mkataba, ila Ntibazonkiza anataka mkataba wa miaka miwili.
Yeah. Miwili.
Simba ako tayari kumwongezea mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kumbuka hata Ntibazonkiza wakati yuko Yanga napo alishaleta mgogoro kama huo.
Yanga, yes.
Yanga anataka kumwongezea mkataba mwaka mmoja, yeye akasema a.
Yeah. Mwaka mmoja yeye akasema mimi bwana naweza kukipiga miwili.
Na hizi klabu zinamwangalia ana potential kwa wakati huu, lakini umri wake Ntibazonkiza unamkataa. Unaona kabisa anaweza kukupa ofa ya mwaka mmoja.
Ndio.
Lakini kama Yanga angempa miaka miwili sasa hivi tungekuwa tunasema Yanga, yani Ntibazonkiza bado angekuwa na fomu kama hii. Lakini ni hofu tu ambayo wako nayo. Lakini ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana wadogo.
Yeah.
Ni shida. Yaani ni kwamba hizi timu hasa tunapozungumzia Simba, hizi timu za Kariakoo hazina mpango wa kuwatengeneza vijana kama nilivyosema kwamba waende kwenye soko.
Ndio. Okay.
Yani wanawachukua tu uje tu uwaonyeshe.
Wao wanataka wewe uje na uwaonyeshe kile ambacho uko nacho, lakini subira kukutengeneza wewe, mipango hiyo imekuwa kidogo hafifu.
Yeah.
Na hii ni kwenye soka la kisasa, ni sahihi?
Kwenye soka la kisasa kibongo bongo tunaishi maisha yetu. Yani mfano Karabaka amemchukua kutoka visiwani Zanzibar.
Yeah. Visiwani Zanzibar, yes.
Kama angekuwa na vision ya kibiashara, wangekuwa wanamtengeneza yule kumtafutia soko la kumuuza mbali.
Ndio.
Wao wanataka tu acheze Simba, umeshindwa basi. Ndio maana hata makocha wengine wanapokuwa wanakuja wanashindwa kuwapa ile mipango kwamba nataka hawa vijana waingie kwenye timu kubwa.
Yes.
Kuna wakati timu imeshinda labda magoli 3-0 na ziko dakika za mwisho, ndio wakati wa kuwainua vijana, kuwapa ile kujiamini, confidence.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Lakini unajikuta hakuna mpango kama huo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mpango unatoka kwa viongozi wenyewe, wanawasajili wachezaji kwa ajili ya nini?
Na kama hakuna mpango huo, Lugano Israeli, na wanasajiliwa kwa ajili gani sasa? Kama hamna mipango ya kuyatumia namna hiyo, mnaosajili kwa namna gani?
Nishawahi kusema kuna wakati fulani nishawahi kusema kwamba hizi timu hizi za Kariakoo zina wasajili vijana wengi kwa ajili ya kwenda kuwaua. Karabaka huyu ambaye tunamuona, unawezekana msimu ujao tusimuone kama ni mtu ambaye alikuwa na kitu, kwa sababu hatashindwa kutumika kwenye mipango ya timu.
Yeah. Yeah, okay, yes.
Unajua hata makocha anapokuja, sawa, jukumu kubwa ni la kocha, lakini mipango mikubwa inakuja kwenye management yenyewe.
Ndio.
Lazima waonyeshe kwamba tunahitaji wachezaji wadogo kwa ajili ya vision hii. Umeelewa?
Yes.
Kama Simba na Yanga wangekuwa na mpango wa kuwauza wachezaji nje au kuwatengeneza wachezaji ili kuwa kwa matumizi mazuri hata ya baadaye, kuna maingizo wangekuwa wanaingiza taratibu wachezaji.
Ndio.
Kuna mipango ambayo wangeweka hata makocha angeingia kwenye mfumo.
Okay.
Kuna wakati kocha anaweza kawaingiza wachezaji vijana ili kwa ajili ya kutengeneza timu ya kesho.
Ndio.
Simba isha kufanya kwa kina Mkude, kina Andemla, kina Ajibu mpaka leo.
Yeah. Akina Saidi Hamisi Ndemla, kipindi hiko pia akina Ibrahim Ajibu Migomba walikuwepo pale, akina Shabalala pia kizazi hicho, yes.
Yeah.
Mimi nataka tumalizie neno moja tu juu ya vilabu vyenyewe. Sawa, vinasajili, huenda vinasajili kwa ajili ya kuwakomoa, na mwisho wa siku wachezaji wanaumizwa viwango vyao kama alivyosema, na wanaachwa, wako kwenye plani za kuachwa. Bana Lugano, timu kama timu hakuna athari yoyote ambayo wanaipata Hasa kwenye zile fedha, kwa sababu vijana hawa wanahudumiwa pia, wanalipwa fedha za usajili, wanalipwa pia fedha za mshahara, wanalipwa pia fedha za posho na makubaliano kadha wa kadha ambao wanaingia na hizi timu. Kuna haja gani ya kuona huyu mchezaji siwezi kumtumia, alafu na msajili unawekeza pesa nyingi, kwa kama matumizi mabaya?
Kuna lawama mbili, pande mbili. Lawama nyingine unaweza kupewa kwa vijana wenyewe.
Okay, wait, okay.
Unajua sometime ukipewa nafasi moja tu ukiionyesha, tumeona upande mwingine, mfano Yanga, Mzize amempa nafasi.
Itumie. Yeah.
Ni kwa sababu gani? Kwanza wao waliamua kumtumia kijana, lakini yeye mwenyewe akaonyesha kwamba anaweza ikatumika.
Ndio. Mnaniamini, wacha na mimi niwaaminishe kwamba naweza.
Ya vijana wengi anaweza akajiunga na Simba na Yanga, akishafika ashamaliza.
Yeah.
Kuna wakati mazoezi ya mwalimu, lakini kuna mazoezi ya kwako mwenyewe na psychological sometime we mwenyewe tu unatakiwa ujitibu.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta ameshafika anashindwa kuendana na mazingira ya pale.
Ndio.
Na wachezaji wengi wa Kitanzania wanapoona kuna wachezaji wengi wa kimataifa wameingia, wao kwenye akili yao wanajiona sisi ni watu wa kukaa saba.
Ndio.
Yaani psychology yao tayari ameshasajiliwa kwenye nafasi yangu mchezaji labda mshambuliaji, basi mimi wana acheze huyu, mimi nitakuwa naingia kwenye nafasi yake. Hata kwenye akili yake ya mazoezi, sio kwamba tunaenda kubato na ule mtu mimi nikawa first 11. Anajitoa kabisa kwenye mchezo mapema, kitu ambacho sasa kinawatoa kwenye njia mapema. Ndio maana utakuwa unaona Mwanuke ambaye alikuwa Gwambina ni wa moto sana, Simba yuko wapi?
Okay. Ndio.
Sawa, kapata mpunga wake mzuri wa usajili, sijui nini, kajenga kijumba chake, si katoa, kashamaliza.
Yeah. Ndio.
Chilunda, mimi naweza kasema mchezaji kama Chilunda akiondoka Simba, yani atakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Katoka Azam, kaenda Singida, hajafanya chochote, kaenda Simba.
Yeah.
Yani ilikuwa ni grace period kwake ya kwenda Simba.
Yeah.
Mtu yote ukimuuliza Chilunda alifikaje Simba, utajiuliza nani ambaye alisuggest kwamba Chilunda aende Simba?
Aende Simba.
Huko alikotoka akafanya kitu gani? Azam alimwacha kwa sababu gani?
Watu wakamshtukia tu huko Simba.
Singida kwa nini huko Simba?
Ama ndio ile mipango fulani hivi ya 10%.
Mimi binafsi nikajua kwa mtu kama Chilunda, kwa sababu amekosa nafasi Azam, kaenda Singida, kajafanya. Simba itakiwa ajitume, aonyeshe, awaambie wale, awape ujumbe Azam, mmeniacha Singida, hamkunipa nafasi, hapa naonyesha kitu.
Na kitu.
Ndo kama vile ambavyo kina Bocco, unajua Bocco waliondolewa Azam kwa fedhea, si ndio?
Azam, yes.
Unaweza kusema fedhea au kumshusha mtu hadhi.
Yeah.
Kina Kapombe waliondolewa katika mazingira ambayo naam, lakini walivyoenda kule wamepeleka ujumbe kwa Azam, mlituondoa sisi tuna uwezo tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tunachukulia.
Kina Kapombe, kina Nyoni, kipindi hiko kina Aishi Salum walikuwepo, eh? Yeah. Yeah. Mnatufikiria, yes.
Chilunda alikwenda Simba, nikajua huyu mtu akijitambua tu atafanya jambo.
Atafanya makubwa. Ndio.
Hajafanya. Lakini tunazungumzia Chilunda, tunazungumzia Kapama.
Okay.
Kapama alishapata nafasi, lakini ushindani ule wa bato pale katikati, unajua ni kiungo viungo Simba wapo wengine, akashindwa kufanya vizuri.
Ndio.
Lakini Kapama aliingia Simba kama kiraka, umeelewa?
Yeah.
Na aliaminika kwamba anaweza kafanya vizuri zaidi Kapama, ameshindwa kufanya.
Sodata.
Mpaka dakika hizi taarifa zinasikika kwamba anaweza kajiunga na Mtibwa Sugar.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba sometime unaweza ukalaumu mazingira yaliyopo, lakini wachezaji, lakini lazima vyote viende sawa sawa.
Ndio.
Mchezaji na mazingira ya timu yawe tayari kuwatengeneza wachezaji kwamba hata kama unakosa nafasi useme kweli nimekosa nafasi kiwaki. Umepewa nafasi ya kucheza. Kuna mechi zingine ambazo ni za kupewa watu ambao hawapewi nafasi.
Ndio.
Ingaje uweze ukawaweka wote, lakini kuna maingizo na waingiza. Wakati mwingine mechi zingine unakuta timu labda FA tena kitimu cha chini kabisa, bado unaweka ile nginja nginja, unawanyima watu wengine kama kina Jimson Mwanuke kupewa nafasi, kama
Ndio, full mkoko. Hata wakina Shabani Idi Chilunda.
kina Mohamed Musa.
Yeah.
Mohamed Musa anaonekana kama nilivyosema, anaonekana mapinduzi, kitu ambacho kiuhakika, yani hata ningekuwa mimi ningeshindwa. Unajua hata wewe kama hujapewa nafasi huwezi kuonyesha kiwango.
Ndio.
Unapewa nafasi ya zimamoto, ingia mara moja, lakini upewi ile mwendelezo. Kama ile mechi labda ya KMC ambayo naizungumza, Mohamed Musa alifunga. Ingekuwa na mwendelezo wa mechi zingine, inawezekana Mohamed Musa mimi naamini kiwango chake ni kikubwa sana, ameshindwa kuaminika tu.
Yeah. Ndio.
Ameshindwa kuaminika tu. Mtu kama Baleke, mimi namuona kwa Mohamed Musa kwa sababu naye anacheza kama nafasi ya ulinzi, no, ushambuliaji, anaweza akatokea pembeni au mshambuliaji wa mwisho.
Mshambuliaji, yes.
Kama angeaminika, naamini Simba angekuwa na mchezaji wa ndani ambaye anapewa nafasi, yule pale angekuwa anaaminika mpaka leo hapa angefanya makubwa. Lakini mpi nafasi, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka kwa vijana ndani ya Simba ni zao la viongozi kuto kuwapa mipango makocha.
Kutokuwa na mipango hata ya kuuza nje. Unajua Simba na Yanga hawana mipango ya pesa zinazotoka nje.
Yeah.
Zinatokea tu kama za kina nani, ameuza juzi nani Sako. Imetokea tu, lakini sio mipango ya Simba. Ni mchezaji mwenyewe na mawakala wake wametengeneza. Lakini mna mipango gani ya kutengeneza biashara ya wachezaji wengine? Hawa vijana pengine angeuzwa hata nje.
Ndio.
Simba alikuwa ameingia makubaliano msimu mwaka jana na Armenia, West Armenia.
Yeah.
Unakumbuka eh? Waliingia na kweli maposti sijui nini, watu wa Simba wameingia makubaliano. Wamempeleka mchezaji gani Simba kule kwa ajili ya yale makubaliano? Mengine makubaliano tu kama maneno. Kwa hiyo hawa vijana kama wangekuwa na mipango hiyo wangeanzia hapo. Bwana Mwanuke, chukua, nenda Armenia, sio nenda sehemu fulani.
Ndio.
Hao ndio makubaliano ambayo tunasema. Kwa hiyo timu hizi za Simba, hasa Simba na Yanga, zinaua sana vipaji vya vijana sana.
Ndio. Bana Lugano, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mengi umezungumza na tusubiri kuona, maana sisi hapa tumeziweka kama tetesi, lakini tusubiri kuona, je, klabu yenyewe ya Wekundu wa Msimbazi Simba itafanya hivyo? Maana bado sio Simba wala sio management za wachezaji ambao wametoka hadharani kusema sasa mchezaji wetu bwana, yes, shughuli
Mpaka tuone ule mkeka wenyewe ule unasema wanaweza kabadilika, unajua gia zinageukaga angani.
yeah. Mtu anaweza akafanya kitu kimoja tu kizuri mazoezini, mwalimu akasema huyu hapana, huyu hebu kule tumuondoe kwenye kumwacha, tuendelee naye kwenye mipango ya msimu huu.
Na
Ndio. Bana, ni Lugano amemaliza hivyo, lakini mimi nikwambie tu jina langu naitwa Nicholas John. Unatupa nguvu ya kuzungumza wakati huu. Ni kampuni bora kweli kweli ya mabati, inazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao uliweze kupata mabati mazuri. Kununua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi bwana, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo, inunua bati bwana, ili upate kitu kizuri. Ukinunua bati kwetu, epa yako inaonekana ya kijanja kweli kweli. Jirani yako anapita anaitamani, lakini hata mwanao mtoto sasa hivi mdogo akikuwa anakuuliza, baba, hii bati umenunua lini? Umenunua jana, umenunua juzi? Sio unanunua bati, mtoto wako anakuuliza bwana, baba, hii bati kwanza rangi gani? Bati haieleweki rangi yake, njano, kijani, nyeusi, blue, bati ko vululu, falala, mambo hayaeleweki. Lugano, nikushukuru bwana, mpaka wakati mwingine.
nimesikia masuala ya mabati mzee wangu, na mimi niko nataka niingie kwenye ujenzi, kwa hiyo nalichukua hilo.
Ndio. Ndio, lazima ulichukue hilo bwana. Kampuni bora kweli kweli, kampuni ya Kitanzania hii inazalisha bati nzuri, ziko za geji 28 na geji 30.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa, lazima niende nayo hiyo. Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Bwana, mpaka wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.